Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini doria hizi zimefanyika na saa nyingine inauza kwa nini doria tu, kwa nini doria kila wakati? Ni kwamba mambo hayako sawa, na kama ambavyo mmeona magepu hayo yaliyotokea, ni kwamba mambo hayako sawa na hakuna mahala pengine pa kuanzia isipokuwa doria tu. Ukishafanya doria, ukifanya operation, then sasa unaweza ukaja sasa ukakama hapo ukaona hali ilivyo, lakini ni ngumu sana kuendesha sekta yetu kwa hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu kila mahala ni changamoto kubwa. Baada ya kuwa tumeshapokea taarifa na baada ya mashauriano yaliyotoka kwa kila kundi na kwa kila upande, yafuatayo yafanyiwe kazi. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote hawa ambao mko kwenye kikao hiki na Mheshimiwa Naibu Waziri na watendaji wote mlioko hapa, mmeona jinsi hali ilivyo ya utoroshaji wa rasilimali zetu za mifugo pamoja na mazao yake kwenda nchi jirani na bila kuwanufaisha Watanzania. Sasa tumefanya doria na tutaendelea na doria, lakini tunajipanga kama ifuatavyo. La kwanza, ofisi ya idara ya mkurugenzi wa uzalishaji na masoko haina kitengo cha udhibiti wa rasilimali. Kwa hiyo kitengo hiki kianzishwe. Kitengo kianzishwe cha udhibiti wa rasilimali katika idara ya mkurugenzi wa uzalishaji na masoko. Lazima tuwe na livestock resource protection, ambayo kitengo hiki kitahusika na uzuiaji wa rasilimali zetu muda wote katika maeneo yote, mipakani, katika viwanja vya ndege, katika njia za panya mbalimbali zilizopo, katika mipaka yetu na katika maeneo yote ambapo rasilimali hizi zimekuwa zikitoroshwa. Kwa hiyo hiki kitengo, Katibu Mkuu wa Mifugo, kitengo hiki kianzishwe mara moja ili muda wote, na huyu afisa ambaye atateuliwa kama mkurugenzi msaidizi kwa ajili ya kusimamia hizi rasilimali, ambao kazi yake muda wote ni kuhakikisha kwamba rasilimali za Tanzania zinalindwa, hazitoroshwi ovyo ovyo, na wala hakuna importation za ovyo ovyo ambazo zinaingia hapa nchini ambazo hazijaratibiwa. Kwa hiyo mkurugenzi huyu atafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba anadhibiti hilo. Na la pili, tumeona mianya mingi sana ya upotevu wa mapato ambayo inafanywa na wafanyabiashara wajanja au ambao wana mbinu zao nyingi za kukwepa mapato. Ninaagiza tena kwamba leo hapa mmewasilisha taarifa wote, na kila mtu alikuwa na mapendekezo mengi sana, na hata nilipowapa nafasi ya kuongea tena kila mtu akawa na mambo ya kuongea na mapendekezo mengi. Sasa ninaagiza kwamba mkakati wa kudhibiti upotevu wa mapato hapa nchini utokanao na mifugo pamoja na mazao yake muandae, kesho uwe umekamilika. Timu nzima kama mlivyo, kesho mhakikishe mnakaa tena kutengeneza sasa exit ya majadiliano haya yote, ushauri uliotolewa wa kutoka Zambia, wa kutoka kule mpakani Zambia, kutoka mpakani Kenya, kutoka mpakani Uganda, kutoka mpakani Komoro, Zanzibar, wapi huko kote. Muandae mpango ule ambao sasa utajibu hoja zote za haya maeneo yote ambapo tumekuwa tukipoteza mapato, tuyazibe namna gani. Mkakati huo Kesho huu umekamilika, mkae tena kikao. Ninajua mnayo draft ya kwanza. Hiyo draft ambayo leo ilikuwa inawasilishwa nikaizuia, ndio nayotaka sasa iboreshwe baada ya nyinyi wote kuhakikisha kwamba yale yaliyoshauriwa na watu wa Arusha, yale yaliyoshauriwa na watu wa Rukwa, yale yaliyoshauriwa na watu wa Mara, yote yamekuwa incorporated namna gani, ili njia zote na mianya yote ambayo inatufanya sisi kupoteza mapato iweze kuzibwa.